Namna mtu unanichezea akili, si ndio? Afu hii nyumba ndo anakaa engineer. Afu sogea huku unavyoongea na wewe. Ndio nyumba anakaa engineer. Unaona mimi sina akili, si ndio? Ah, nielekeze. Anakaa humu ndani au anakaa wapi? Unataka nikupige, si ndio? Ah, niambie ukweli. Kumbe ndo anamoka huyo mtu wako?
Ndio.
Hivi umekosa nini pale nyumbani?
Hamna kitu.
Hauli chakula pale ndani? Hauvai?
Navaa.
Unalala pabaya kwamba baba ananitesa. Sasa hizi fedhea hizi mimi nitaweka pisu langu. Ndio mtu anakaa humu kweli, nitakuozesha utakaa humu kweli? Utakibanda kama hichi? Hivi nifanye nini? Yani nifanye kipi chema ambacho utaamini kwamba kweli baba ananipenda na ananijali? Sasa leo tena kunielekeza vizuri nyumbani. Naona sasa tunaanza kuchezea na akili.
Mganga, mamdogo wangu anaumwa, naomba utusaidie mganga.
Sawa, kumsaidia nitamsaidia, ila masharti mnabidi mzingatie.
Sijui hata shida nini mganga. Masharti gani tena mganga?
Tui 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 tui. Cha kufanya hapa, mtakuja na huyo mgonjwa.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante.
Sasa samahani kwa kusumbua, lakini ndio majukumu yangu.
Ndio. Sahihi.
Sisi sote tunaitumikia serikali yetu ya Mama Samia.
Sahihi. Ndio.
Karibu sana bwana.
Ah, asante bwana.
Bwana, nimepewa taarifa ya kuna tukio limetokea hapo juu kwenye mtaa wa Mwambenja.
Ndio. Ndio. Hey, taarifa gani tena mwenyekiti?
Hapo juu kwenye mtaa wa Mwambenja kuna tukio limetokea, kuna wapangaji wamepanga.
Ndio. Ndio.
Sasa nyumba namba 117 kuna mwili.
Ehe. Ndio. Ah, ina maana hapo huu mtaa wanaita madukani sijui.
Ya, ni hapo juu kama ninavyokueleza kwamba kuna wapangaji wamepanga ndani, sawa.
Ndio. Ehe, ndio. Ndio.
Kuna mmoja rafiki yake amemkuta, yani kwa maelezo aliyonipa kamkuta mwili huko ndani umefariki, yani ameshafariki.
Ndio. Yaani ina maana ameshafariki na yeye.
Ya, sasa
Ha, ukiachana na hilo mwenyekiti, hilo swala ina maana ni swala la mauaji mengine. Unajua ile kesi niliyokuwa nimekabidhiwa, kesi ya yule kijana mdogo, na ni kijana mdogo sana yule alokuwa amefariki yule.
ndio. Ndio.
Hadi sasa hivi ile kesi bado na yenyewe inanitia utata. Mpaka sasa hivi wale vijana nazidi kuwatafuta. Ukiangalia kama umepita huo huo mtaa, nahisi ni juzi kama sio jana, nilipita hadi kubandika picha zao ili nipate kuwapata wale vijana kwa urahisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi nimepokea simu moja tu kwamba kuna sehemu walionekana wale vijana, afu inaonekana wale vijana ni gang au ndo vijana wanahusika na haya mauaji. Kwa maana nimegundua kwamba hamna wanaoenda wakawa na wanaojihusisha na haya mauaji zaidi zaidi ni wale vijana. Kwa maana nilivyofuatilia taarifa zao kiundani, unajua yani kesi imenipa ugumu sana, natumia akili kubwa sana.
Sasa nafikiri
Huo mpango ndio umekubaliana na sisi.
Mwanangu mimi nimewakubali mwanangu.
Oya, oya, oya.
Baka baka.
Sho wak good good.
Unaona? Kama kaa.
Umeona?
Sho sho.
Sasa wewe umesikia?
Tulia kwanza.
Wewe sisi ni wanted, tunatafutwa. Umenipata?
Na nani tena?
Tunatafutwa na maskari.
Mmefanya nini tena? Chengine?
Lile tukio la mauaji.
Nani kao?
Umelisahau lile tukio ambalo tulimwewe mdada?
Lile si tushalimaliza au?
Hamna.
Sasa tunatafutwa.
Sasa sikia mwanangu, nikupangilie vizuri. Mimi katika pita pita zangu mtaa huko, sawa? Nimekuta kwenye nguzo juu wameandika bango la mganga, chini ni nyie ni wanted. Wewe na wanako wote. Kwa hapa kimenuka wanangu.
Hapo mlipo mnatafutwa kinyama yani. Mamwela hapo huko mtaa anawatafuta nyie tu.
Sasa hapo cha kufanya umesikia dogo? Umesikia cha kufanya hapo?
Mwanangu kwamba mmeua?
Wewe tulia na wewe, tula na wewe.
Dogo.
Wewe ni mpelelezi.
Umesikia?
Mwanangu sijui hata ukweli sasa nimeshajiunga na nyinyi au?
Wewe.
Tulia. Ah, fresh mimi natulia.
Kujiunga na sisi dogo sio shida, sawa? Wewe tusikilize kwanza sisi.
Tula hivyo hivyo wewe. Wewe tulizia.
Tusikilize kwanza, sawa?
Sasa umeanza kutupeleleza tena na tukusomi yani.
Kwanza wewe tusikilize sisi tukuelekeze. Umenielewa?
Hapo anipini mchongo huo basi.
Hapa cha kufanya mdogo wetu. Sawa, wewe umejiunga kwenye gang yetu hii.
Eh.
Inabidi uwe makini kutusikiliza sisi. Sisi hapa ndo wakubwa. Mimi hapa ndo mkubwa.
Fresh mimi nakufahamu.
Sawa. Tunatulia tu sehemu. Sisi kazi hatufanyi. Kazi zote tunawachia ujanja. Janja, utaweza kazi zote?
Kama kipato kipo mimi naweza.
Dogo.
Maokoto hapo mimi naweza. Kazi
Hela zipo.
Wewe unawazia kipato kuhusu sisi.
Hela zipo.
Wewe unaanza kuzingua na.
Sawa.
Anazingua huyu, mimi nimemwambia toka muda anazingua huyu. Analeta uchenjeri.
Au dogo.
mwanangu changamoto ya kuua mwanangu sio rahisi mnavyojua nyinyi.
Bwana. Wewe tula wewe, vipi wewe?
Siri
Funga dogo.
Hapo hapo uko maskani ujue.
Dogo, sisi ndo makamanda. Sawa. Sisi ndo maajenti wenyewe.
Zingatia itifaki wewe. Kwa hapa tunafanyaje wana?
Kwa umelizia kuwa na gang yetu.
Uhakika mwanangu.
Umelizia?
Upo hakika.
Wewe udogo mmemtoa wapi kwa eleweki huyu?
Umelizia?
Ah, dogo huyu.
Huyu kaja kaleta mazaga haya tumuelewi hapa, ndo tunamchana hapa anatukataa.
Umesikia? Kaleta zake kwa hatuwezi tukamkataa.
Anatukataje kama vipi
Au dogo ni mpelelezi.
Mimi kama vipi fresh, mbona nimewakubali nanyi, mbona kama mna
ukikataa tu hautoki.
Unaweza kama mpelelezi.
Hatukusomi. Wachumba ni nini?
Hatukusome.
Itakuwa hiyo maana ndio maana tunakuja kwenu kwa sababu mnakuwa mna uwanda mpana sana wa namna ya kumkamata mtu. Serikali haikimbiwi. Sasa mimi nimepewa taarifa hii ndio maana nimekuita kwa maana tuende tukautazame, na taarifa niliyopewa kwamba huyo binti pia bwanake naye alikuwa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ndio huo mwili uliokutwa kule ambao nilikupa kazi.
Kwamba ina maana walikuwa na uhusiano kati ya yule bwana mdogo na huyu sasa binti mwenyewe unaniambia ndo tayari mmemkuta ndani ya nyumba.
Sio, nisikilize, sio walikuwa na uhusiano bali ni mke, ni alikuwa mke na mume ndio.
Mke na mume.
Ndio maana nilikuwa nakuelekeza kwamba uje ulifuatilie tena hili litaunganishwa.
Alafu kingine mwenyekiti, unajua nini?
Ndio.
Kijana alokuwa amenitumia ule ushahidi wa video mpaka sasa hivi sijapokea tena simu yake. Na isitoshe nimejaribu kumpigia hapatikani. Ila ni huyo ugumu kwenye kazi.
Sasa unafikiri lazima tutafute njia nyingine pia. Yaani hiki inahitaji ushirikiano. Unajua kama mpaka wananchi wanakuja kutoa taarifa, maana yake huo ni ushirikiano mzuri. Lazima tuwaonyeshe kwamba serikali naye hili inatilia mkazo sana kukemea mauaji ya namna hii. Hawa vijana kama watapatikana kuwatia mbaroni kabisa, ni yaani ni kabisa, kwa sababu kuteketeza vijana wa namna hii haipendezi.
Yaani ni kwamba hii kesi ni kesi ya jinai. Yaani ni kwamba hapa nilipo endapo hata nikibainika kumpata hata huyu mmoja tu,
Atataja na wenzie.
atataja wenzie pia, litakuwa ndo fundisho tosha. Sasa hapa ninachofikiria ndugu mwenyekiti, kwanza twende tuuone ule mwili.
Ndio. Ndio.
Hii kesi ya pili na maana na
Usichoke, ndo majukumu yetu, ndo upo kuitumikia taifa. Kwa cha msingi ni kwenda twende hapo juu tukaangalia hilo tukio.
hakika.
Baada ya hapo tutafuata taratibu zozote za kama kupeleka mwili mochwari. Baada ya hapo tuwatafute ndugu zao.
Inabidi kwanza upite kwetu ndo ufike, tutaufikisha sisi huko moja.
Ndio maana nimekuita.
Yeah. Nashukuru, lakini ngoja tuelekee huko hilo eneo la nani?
Nashukuru
Eneo la tukio.
la tukio. Haya, nashukuru sana. Sasa ngoja niweke nani vitabu vyangu sawa hapa.
Aha.
Unajua wasija hata popo wakakojorea.
Hamna shida.
Mimi si nimewakubali au?
Oya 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 oya
Dogo, sisi
Tulia
oya oya
wachumba.
kwanza, tulia kwanza, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza, nimekubali poa.
oya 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 oya. Una disi hip hop, una disi hip hop.
Nimekubali nimekubali.
Una disi, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Poa. Na hivyo
Una disi hapo, ujue mkuu hapa, una disi hip hop.
Oya.
Una disi hip hop.
hapo watu.
Cha kufanya tupate tuondoke, sawa?
Tupate sisi.
Sasa hivi yani tuondoke.
Kuliko sisi tupate, tuondoke. Tuondoke wana.
Wanachowaza ni Mungu peke yake, binadamu wanakwaza, kila mtu na lake. Mambo ya ushirikina hajawahi kuisha, dunia tambara inasikitisha. Huyu ana lile, yule ana lake, dunia tambara inasikitisha. Vijana wana ajira wanamua kuiba, wizi, kamari, misiba inatufika. Huyu kachomwa ni mwizi, huku kakutwa na wanga, dada kakutwa na ilizi, huyu anashinda kwa ganga.
Zambi, Uendelea kufanya, tambua Mungu anakuona, si unapenda ng'ang'ana, ila kwa moto utachomwa.
Zambi, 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 zambi,
Uendelea kufanya, tambua Mungu anakuona, si unapenda ng'ang'ana, ila kwa moto utachomwa.